Hali ya kisiasa mkoani Arusha ni kama inaenda kuwa ya hatari sana pale ambapo mvutano umekuwa mkubwa sana kati ya mbunge wa Arusha mjini kwa maana ya Mrisho Gambo, lakini pia na mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda. Wamekuwa na mvutano wa hapa na pale kwa ajili ya kugombea kiti cha ubunge hapo mkoani Arusha. Mwanzo nikikurudisha nyuma, ilianzaga kipindi ambacho kuna vikao vilikuwa vinafanyika Arusha ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ni kama alimdhihaki mbunge wa mkoa huo ambaye ni Mrisho Gambo pale ambapo alimwambia hahudhurii vikao, kwa hiyo hawezi kuleta hoja yoyote ambayo itahusiana na maendeleo ya mkoa huo kwa sababu yeye hahudhurii vikao. Sasa ni kama kulikuwa na mvutano wa hapa na pale, na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ni kitu ambacho watu ni kama walishajua kitakuja kutokea. Sasa tunaambiwa kwamba Gambo amfyatukia Makonda kisa ubunge wa Arusha mjini. Kikao maalum cha baraza la madiwani cha jiji la Arusha kilichofanyika Februari 24, 2025 kimeacha gumzo baada ya baadhi ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Arusha mjini. Hata hivyo, mbunge wa sasa wa jimbo hilo Mrisho Gambo amewajibu vikali akibainisha kuwa juhudi zake za kuwaletea wananchi maendeleo ndizo zinazozua msukosuko huo. Akizungumza kuhusu hali hiyo, Gambo amesema kuwa amekuwa mstari wa mbele kulinda maslahi ya wananchi, akitoa mfano wa uamuzi wake wa kusimamia ununuzi wa ekari 6 za ardhi kwa shilingi milioni 300 badala ya milioni 512, akihusisha taasisi za serikali kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kuzuia ufisadi. Gambo amesema hatua hiyo imewaumiza baadhi ya watu waliokuwa na mpango wa kujinufaisha na sasa wanatafuta namna ya kumchafua kisiasa. Kama kuna mtu anataka ubunge, asubiri utaratibu ufike, ajitokeze uwanjani. Wananchi wa Arusha mjini wanajua nani anawatumikia. Kuna watu wanatumia kivuli cha mamlaka zao kujaribu kunivuruga, lakini hatuna wasiwasi kwa kuwa ni mzoefu kwenye siasa, alisema Mrisho Gambo. Katika kikao hicho cha Februari 24, 2025, madiwani wakiongozwa na naibu meya wa jiji la Arusha Abraham Morel na diwani wa kata ya Themi Petro Lobola walimuomba Makonda kuchukua fomu ya ubunge wakidai wana imani naye. Hata hivyo, Makonda hakutoa majibu yoyote kuhusu pendekezo hilo. So ukiangalia hapo ni kama kuna mvutano fulani ambao unaendelea na ni kitu ambacho kinaonyesha dhahiri kwamba huenda Mrisho Gambo anajisimamia yeye kama yeye, wameshaanza kumtenga, kumweka pembeni, watu waishaanza kuvutiwa na utendaji kazi wa mkuu wa mkoa huo Bwana Paul Makonda, ambapo sasa vita wanaiacha kwa hawa wawili ambao sasa hivi wanaonekana ni wasimu wakubwa kweli kweli. Sasa ukiachana na hiyo au utetezi huu ambao Gambo alizungumza juu ya kile ambacho kinaendelea katika jimbo lake, madiwani kumtaka Bwana Paul Makonda kugombea ubunge, ile hali bado yeye yupo na anaendelea kuwatumikia wananchi. Bado mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amesema serikali imeokoa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200 zilizotaka kupigwa na baadhi ya watu jimboni hapo wakati wa ununuzi wa eneo la shule ya msingi shule kumlazi wakati wa ununuzi wa eneo la shule kwenye mtaa wa Mashariki kata ya Murieti. Mbunge huyo ameyabainisha hayo jana jioni jimboni hapo huku akiwashukuru taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa kusimamia kikamilifu kupambana na kufanikiwa kuzuia ufisadi huo. Rais Samia Suluhu Hassan anatafuta fedha kila mahali ili kuwasaidia wananchi wa jiji la Arusha, lakini kuna wajanja wachache wameungana ili kupiga diri. Mimi nimepewa dhamana na wananchi wenzangu ya kulinda msitu na najua kuna gharama zake ambazo nipo tayari kuzibeba, alisema Gambo. Naye diwani wa kata ya Ngarenaro Isaya Doita ameunga mkono msimamo huo wa Gambo kwa kusema manyang'au wameshindwa na sasa shule itajengwa. Aidha, wananchi wa mtaa wa Murieti Mashariki wameishukuru serikali ya Rais Samia kwa kuwanunulia eneo la kujenga shule kwa kuwa itasaidia kuondoa changamoto ya watoto wao kusafiri umbali mrefu kufuata masomo. So hicho ndo ambacho kinaendelea mkoani Arusha, vuta ni kuvute ya wawili hawa, Mrisho Gambo na Bwana Paul Makonda. Inaonekana ni vita yaeleweka itaishia lini na nani ambaye atakuwa ataimaliza hii vita. Sasa kiuhalisia, ukiangalia hiki ambacho kinazungumzwa kwa kila pande, ukiangalia upande wa Mrisho Gambo ni kama ana hoja, lakini pia huenda hata madiwani pia wana hoja kwa kile ambacho wanakitaka kwamba Paul Makonda agombee ubunge, huenda wana hoja zao, lakini mimi naona kama tu ni kumsaliti mwenzao. Sasa nikataka kuangalia maoni ya wengine, wao wanasemeje au wananchi wa Arusha wanasemeje. Huyu yeye akawa anadai kwamba mwaka huu tutasikia mengi, sisi yetu tu. Huyu yeye anazungumzia hili swala ambalo linaendelea, mvutano mkali kati ya madiwani ambao baadhi wanamtaka Paul Makonda achukue fomu ya kugombea ubunge, wengine wakiwa upande wa mbunge ambaye anaongoza kwa sasa kwa maana ya Mrisho Gambo. Sasa huyu yeye anasema yake macho, atazidi tu kuangalia hiki ambacho kinaendelea. Lakini kuna mwingine akasema, Bwana Gambo, kipindi cha Magufuli ulifanya chokochoko nyingi sana kwa Bwana Lema na haukuweza kusubiri muda ufike. Sasa na wewe usianze kuzuia watu eti muda ufike. Sehemu uliyoingilia ndiyo hiyo hiyo utatakiwa kutokea. Tunajua uliingilia dirishani, hapa kutafuta mlango, tokea hapo hapo dirishani. Lakini mwingine akasema, ila ndiyo hivyo, madiwani wanamtaka Makonda kwenye ubunge. Lakini mwingine akasema Makonda ni fisadi. Hii ni meseji ambayo kidogo imekuwa na utata, sasa ni ngumu kuthibitisha ni fisadi alifisadi nini, so inakuwa ni changamoto kuthibitisha hili. Lakini mwingine akasema hata sijui Gambo anafanya nini Arusha, sijawahi kusikia bungeni wala akihutubia wananchi wa Arusha. Huyu yeye huenda ni mwanachama wake au ni mpiga kura wake ambaye yeye anadai hajawahi muona Mrisho Gambo akihutubia bunge, lakini pia akihutubia wananchi katika jimbo lake. So hayo bwana ndo anayoendelea Arusha. So tuendelee kusubiri tuone, je, atachukua fomu bwana Paul Makonda kugombea ubunge au ataikacha?